Wakati unapofunga nimesema unakuwa unaangalia ua lako lisije likabinuka hivi, sawa? Unakuwa muda mwingine unajiongeza tu hapa nini? Nifanye hivi. Unafunga namna hii. Unafunga namna hii. Yaani ukishaelewa ni hizi unaweza kufanya yani hata 20 kwa ndani tu ya masaa mawili matatu. Ukimaliza hapa unafunga. Unafunga kamba yako. Sasa unaangalia nguo yangu hapa ndo mwisho. Lakini kuna huu upande ambao tunauona huu upande huu. Nyanyua kidogo maiki. Haleluya. Tunaona umbo letu lilivyokaa. Tunaona kilichofanyika hapa, tunaelewa. Hatujawacha. Na kilichofanyika hapa tumeelewa kina mama. Nikasema hapa space usisogeze sana huku, tunakumbuka nilivyofanya hivi, nikasema hapa ninajaribu kurudia kusudi kiendelee kukaa. Sawa? Sasa kuna huo upande huu upande ndio ule upande unakuta wengi unakuta unaning'inia vishanga shanga, sawa? Unakuwa umefungwa fungwa, umeweka vishanga vinaning'inia, sawa? Ni kwa sababu ya muda, lakini kama mtu unaweza kuna nini, unaweza unafumua, sawa? Ile tu unakuwa una vifaa ambavyo unatumia kama ni pini, unakuwa unavuta hivi, au unakuwa una watu wanakusaidia hiyo kazi, sawa? Wanafumua uzi, sawa? Kwa unakuta uzi unafumuliwa mpaka hapa, umenielewa? Unakuta afu kishamaliza hapo wanafunga tu kawaida, wanafunga. Unaweza ukaingiza, unafunga then unaweka nani kishanga na unakuweza kuna nini kuiboresha nguo yako, alafu unafunga na hii nguo. Tunaelewana vizuri? Nguo yako inakuwa ina mapambo fulani. Mtu asema umefanyaje? Ni ubunifu. Kwa mtu akwambia hapa 30,000, usiangalie hali ndogo, angalia vitu ulivyovitumia na kazi ulifanya. Tunaelewana eh? Lakini nguo moja nzuri sana. Kwa hiyo umbo letu limekuwa hivi. Lakini katika hii nguo ningeweza kutengeneza nguo nyingine. Hii inawapa huwa nani nyingine. Nyinyi mnachukua kwa video itawafaa zaidi, sawa? Hata wenyewe mnaonielewa pia inawezekana ukaelewa, uelewa tumetofautiana. Katika hivi mimi kitu ambacho nakifanyaga muda mwingine kuweza kutofautisha batiki zangu pia na watu wengine. Nilimwomba Mungu anisaidie nipate ubunifu mwingine, sawa? Nikasema kwa nini watu wanakuwa wanaweka mji katikati na pembeni tu? Na mama akivaa anakuwa mji katikati afu na pembeni inakuwa zina ninginia zile ngazi. Nifanye kitu gani hapa ili kusudi iwe na nini na tofauti na nini na watu wengine? Nikaongeza kitu hapa. Kwa sababu kuna kitambaa kikubwa tu tunakiona hichi upande huu. Tunaona nikalinganisha hivi. Nikaziongeza ngazi huu upande huu ambao unakuwaga na umefumuliwa, wengi wanataka vishanga vinaning'inia. Tunaelewa na upande huu. Sema hapa kwa sababu hatujaweka vishanga na fanyaje, hatujafanyaje, hatujafumua. Ila mimi najaribu kukuelekeza kwamba ubunifu mwingine unaweza kuongeza ua lako hapa. Sawa? Naomba chaki. Unafanya vile vile kama nilivyokuelekeza wakati tunaanza, nikasema unakunja. Tunaelewana eh? Kwa hiyo hapa unakunja tu hivi. Unakunja tu pembe nne hivi, unanyosha hivi kitambaa chako, ushanyosha unakunja hivi. Vile vile tu, tunaelewana? Vile vile. Yaani ukijua kanuni ni haikusumbui. Nachora namna hii. Tunaelewana eh? Tunakumbuka kule? Yes. Ukishamaliza hapo, unaweza kugeuza hivi ili nitaka nianzie huko, sijataka huku, yote ni sawa. Sawa. Baada ya hapo sasa nakunja mikunjo yangu namna hii, natengeneza ngazi zangu vizuri, nafuatisha huu mstari wangu. Nakandamiza. Kisha nakandamiza, unakichota paka kile cha chini, kwa sababu unaweza ukachota cha juu cha chini ukakiacha. Namna hii. Namna hii nakunja hivi hivi. Baada ya hapo nanyoosha tu hivi. Muda mwingine ukitaka mwenyewe ifanane kama huku. Huku nakumbuka tulienda afu tukakiacha. Na hiki hapa nataka tu na yenyewe ikienda afu tukiache hapa ili kusudi iweze kufanyaje? Iweze kufanana na huku. Tunaelewana? Asante mama. Tuhakikishe kule maji yasije moto ukazima.
Na ndio maana jana nikasema nitamani tuweze kufanya hii, tungeilaza. Yaani leo tungekuwa jana tungelala, tungekuwa tumeshakunja ili leo hii tungeingia kwenye kupika. Tunaelewana? Ndio maana jana nikasema natamani tufanye hivi. Kwa hiyo umbo letu linakuwa hivi. Tunaliona? Lakini mwingine atauliza hapa rangi unawekaje? Hapa napiga dabo moja kwa moja. Yaani hapa nikitoka nimemaliza. Tunaelewana? Rangi unawekaje? Sawa. Ukisha nani tayari rangi yako umeshamaliza. Unaweza unataka au labda hapa isiingie. Tunataka hapa isiingie. Kuna mifuko ambayo hiyo milaini, tunaifahamu mifuko milaini. Hii milaini kabisa, hii milaini ambayo watu tunatumia madukani kwetu huko, si ndio? Unakunja hivi. Unaona hapa? Unakunja hivi. Umeona hichi kidole changu hapa? Ehe, yani kwamba hivi namna hii. Kidole changu kingine kimetokeza huku. Tunakiona eh? Kingine kimeingia. Kwa hiyo unafanyaje? Nakunja hivi. Kuna kitobo kile, kwa kisha kuwa hivi nafanya na hivi. Unaona ninapokunja? Unaona, maana hii naileta chini hivi. Lengo langu nataka nifanyaje? Naona namna hii. Umeona? Yani nilete iwe huku. Tunaelewana. Baada ya hapo nachukua nini? Mfuko wangu nadumbukiza, yani naficha huku ambako sitaki rangi ingie. Nataka rangi ingie humu ambako nimeweka kamba na nimeweka maua yangu. Jamani, tunaelewa? Wajasiriamali tunaelewa? Kwa hiyo ina maana hapa nadumbukiza tu kwenye kamfuko kangu pap. Nikisha kadumbukiza, sawa, nafunga nasubiria kuweka rangi. Nimetumia muda kidogo, nimeenda taratibu ili uweze kunielewa. Tunaelewana eh? Kwa hiyo rangi unataka kutia, kuna mwingine unaweza kutumia rangi hii moja, ukaweka hapa, ukaweka hapa, ukaweka na hapa. Rangi unaweza kukoroga hii moja, sawa? Lakini pia unaweza kukoroga rangi hizi mbili, sawa? Chapu, simona maji ya moto tumeshayaandaa. Tunaweka rangi, tunatengeneza chapu chapu. Unaona, mwingine anatengeneza rangi moja, nyingine moja, si ndio? Labda nataka tuweke rangi mbili tofauti. Hapo tuweka rangi nyingine, labda huku nataka tuwe rangi moja. Lakini kwa sababu ya muda tunatumia rangi moja, sawa? Tunaweka huku tu rangi hii moja. Kwa hiyo tunafunika huku, tunakiloanisha kidogo na maji, sawa? Kiloane kidogo ili rangi inapoingia iwe kwa urahisi. Tunaweka pembeni. Ukishaweka pembeni, yani hapa nikimaliza hapa nataka mtu ameshaelewa kwa upande wa uwaili, anakuwa ameshajua anachokifanya. Sawa? Tunaendelea na mengine. Tunaelewana? Kwa hiyo ina maana unaeleweka, unaona kwamba umeshaingiza sasa kwenye mfuko. Umenielewa? Umeshaingiza kwenye mfuko, unataka sasa kufanyaje? Kwenda kuweka rangi. Unaloanisha kidogo na maji. Sawa? Ukishaloanisha na maji, unasubiri achuje kidogo. Sawa, pembeni wakati una nini rangi. Shani rangi kuna imeloanika chote, yani pote hapa pameingia maji. Wakati umefunga huku na mfuko na mfuko umebinua hivi. Huku hakuingii rangi. Kwa hiyo ina maana hapo utadumbukiza, utachovya kitambaa chako kwenye nini? Rangi. Tunaelewana jamani? Mpaka hapo tumeelewa eh? Sijamwacha mtu eh? Kwa hiyo unadumbukiza kwenye nini? Kwenye rangi ambayo umefanyaje umeiandaa. Kwa unakuta hakikisha rangi inazama mpaka pale upotaka wewe. Usije ukapitiliza, itachafua kitambaa chako kwa juu. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana jamani, kina mama na kina baba? Tunaelewana mpaka hapo, tumeshaelewa huwa namna hii tie and dye.